Okay bana, leo tunaanzia kwa hawa wawili. Hawa wawili walikuwa wanapiga kelele kwa nguvu sana, ila Hashim alikuwa anamlazimisha mdogo wake apige kelele kwa nguvu sana za msaada, ili mradi mama Yusufu aweze kurudi nyumbani. Ila mwisho wa siku yule dada akamwambia kuna nini? Akamwambia Hashim anampiga Yusufu. Yule mama tu kusikia kwamba mwanae anapigwa, ikabidi naye hakimbilie, ila alizuiwa, ila yule alimzuia akashindwa kabisa kumzuia. Akabidi sasa mama akakimbia kimbia mpaka nyumbani kwa Hashim, akakutana na Melissa, akamwambia vipi mama, umerudi? Ila sasa yule mama kama aliingia zake ndani, huyu mwanaume wake na huyu bibi Melissa kamekuja. Alishangaa sana kumuona Melissa mahali anapoishi. Sasa yule bibi mamake na Yusufu akaingia ndani. Akamwambia yuko wapi Yusufu wangu? Yusufu wangu yuko wapi? Kuna nini? Akamwambia ah, unaifanya sana unamjali Yusufu yako. Yusufu wako sasa akae hapa. Sasa hivi anajitegemea. Sikiza, umefanya nini mwanangu? Umefanya nini mwanangu? Ile sasa ile kumzingua zingua tu. Ila mwisho wa siku ile mama akamwambia sikiliza wewe, hauna pa kwenda. Hasa wewe ndio ushafika na utabaki hapa hapa. Hayo ndio maneno alikuwa anamwambia mama yake. Anamwambia sikiliza, niacheni nikalale mwenyewe huko mtaani. Hiyo siwezi kuishi tena hapa. Ila bibi huyu mama yake na Melissa alipata kusikia simu ikiita, kisha kaenda kuipokea. Ile simu bana ilikuwa tokea kituoni ambako Yusufu amekamatwa. Anambia kituoni, kituo cha kusema tu kituoni. Hashmit na mama yake na huyu mama Yusufu alishangaa sana. Kwa upande wa pili bwana ni Yusufu na Zelha walikuwa wamekamatwa. Sasa hawa wawili wakawa wanafarijiana. Huyu Zelha alikuwa anaanza kuogopa kinoma. Ila Yusufu akamwambia sikiliza, nipo karibu yako, haina haja ya kuogopa. Niko na yeye bega kwa bega mpaka hatua ya mwisho. Sasa kwa upande wa pili na wale watoto wote watatu, Frida na mdogo wake wawili, walirudishwa kwenye kituo cha yatima. Akakutana sasa na wale wa baba akituambia, haha, ni ajabu sana mmerudi tena, tuliwaambia hapa mtarudi tu. Mna nini tena eh? Au tuwachezeshe. Ila kwa upande wa pili sasa, leo ndio ile siku ya harusi, watu kwa wanafurahia kinoma, alulululu, vigelegele kama vyote. Bibi yani bibi furaha kabisa hana. Hasa ule kana anafungisha ndoa akamwambia haya, vipi bwana Devran, umekubali kumwoa Azize nini nini? Akamwambia nimekubali, huku akimtazama Azize ndio nimekubali kwa ishara ya kichwa. Naye huyu mfungishaji akamwambia Azize umekubali kuolewa, ila akasikia sauti ikisema Azize, kumbe alikuwa ni mapolisi wamekuja sasa eneo la harusi. Akamwambia haya, wewe bwana Yavuzi unashtakiwa kwa kosa la kumlazimisha huyu binti. Akamwambia sikilizeni, hapa haina haja kulazimishana, tumuulize mwenye amekubali kuolewa na huyu bwana Devran. Yule bibi Aziza akamwambia ndio nimekubali kuolewa na bwana Devran. Jambo lile liliwaumiza sana wengi, ila bibi yule alikuwa anakumbuka maneno makali alikuwa anaambiwa na Devran kwamba asipokubali yeye hataweza kuwaona tena ndugu zake. Jambo lile lilimshangaza sana Jemo, na Jemo alijisikia vibaya sana kwa kitendo kile.